Kishki TV, nuru ya dini yako.
Waandishi habari, katika kikao cha tarehe 23 mwezi wa 7 2023 kilichofanyika katika Masjidi Efa jijini Dar es Salaam, viongozi wa jumuiya na taasisi za Kiislamu tulikutana kwa mshtuko mkubwa kujadili taarifa kwamba serikali inasimamia dini na kuifundisha. Hili jambo tulipata kwa mshtuko mkubwa. Mshtuko huu unakuja katika ukweli kwamba kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu serikali haina dini, na kwa kuwa mambo ya dini yako nje ya utendaji wa serikali na kila dini inasimamia mafunzo ya dini yake, na kwa kuzingatia kwamba dini na masomo yake yalipangwa kwa pamoja baina ya taasisi za dini na serikali kupitia vitengo vyake vya elimu na kuandaa syllabus au muhtasari na vitabu vya kufundishia. Sababu ya mshtuko wetu inakuja hapo, kwa maana serikali ilipokuwa ina haja ya kufundisha dini kwa Watanzania ilizitaka taasisi za dini na vyombo vya dini kuisaidia, kwa sababu serikali haina dini, tukiamini kwamba mambo yanayohusu dini ni mambo yanayohusu dini na waumini wake na viongozi wake. Na mbele yangu kuna ushahidi hapa, tunazo syllabus kutoka shule ya awali mpaka stashahada za vyuo vya ualimu, ikiandaliwa upande mmoja ipo nembo ya serikali kuhakiki kinachofundishwa, upande wa pili kuna nembo ya Waislamu wanayowasilisha yaliyomo katika mafundisho ya dini ili yasitoke nje ya mipaka ya dini. Serikali inazingatia uhalisia na ukweli na mfumo wa elimu unavyotaka. Maudhui na viongozi wa dini wanachangia kuhakikisha jambo hilo lipo. Na kwa mujibu wa historia ya masomo ya dini na kufundishwa kwake, kulikishatokea serikali kuingilia masomo ya dini ya Waislamu kwa kupitia kualikwa huko, hatimaye ilikubalika masomo ya dini yataandikwa kwa pamoja baina ya wanadini na serikali na kupatikana syllabus na vitabu kuanzia ngazi ya awali hadi vyuo vya ualimu kama ninavyoonyesha. Hizi ni syllabus zilizokuwa shule ya awali mpaka vyuo vya ualimu kwenye stashahada. Kama mnakumbuka wanahabari, huko nyuma pameshawahi kutokea dini mseto, pameshawahi kutokea Edi Mashuta na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo wanadini kwa ujumla wetu, sio Waislamu tu, wanadini kwa ujumla wetu tulikataa jambo hilo kwamba serikali sasa haiwezi kuwafundisha watu dini yao. Tukakaa kwa pamoja, ikakubalika kwamba basi serikali itasimamia mfumo wa kuandaa syllabus kwa mujibu wa mfumo wa elimu unavyokwenda, na Waislamu wataangalia content ya dini zao. Ndugu wanahabari, tumepokea kwa masikitiko makubwa kwamba serikali sasa tena imekwisha andaa syllabus na muhtasari ya dini ya masomo na masomo ya dini na kuondoa mambo yote ya kiimani katika dini. Ili jambo limetokea, tukalisikia, hatukuchukua jazba, tulikwenda kwa utaratibu, tukawafata kuwauliza, wakakiri kwambia bana, ni kweli tunaandaa syllabus, lakini tulichojikita nacho mambo ya imani yote tumeweka pembeni, hayo mtafundishana nyewe wenyewe. Sisi tunasema tunafundisha uelewa na ufahamu juu ya dini. Swali letu likaja, dini gani isiyokuwa na imani? Ni dini gani inafundishwa? Kwa hiyo katika mtindo huo, jambo linalotulazimisha kuamini kuwa sasa serikali inakuja na mfumo wa dini mpya, dini ambayo haina imani, lakini bado itaitwa Uislamu. Sasa tunafikiri mambo ya kucheza na imani za watu sio mambo mema sana, ikizingatiwa kwamba dini yetu ya Uislamu na serikali ipo tofauti kubwa ya kimsingi baina yetu. Naamini sote wenyewe mnafahamu, mnaweza kuwa ni Waislamu baadhi yenu au Wakristo. Kiserikali tuna pombe halali na pombe haramu. Katika dini hatuna vitu vya namna hiyo. Katika serikali kuna zina halali na zina isiyokuwa halali. Katika dini hatuna vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo ikiwa sasa serikali inataka kufundisha yenyewe dini, maana yake upo uwezekano wa kuingiza vitu visivyofaa na vikaitwa dini. Na izingatiwe katika Uislamu, si jumuiya za taasisi na taasisi za Kiislamu, sio shekhe, sio mufti, wala sio mwanachuoni mkubwa kwa kilemba cha aina gani anayeruhusiwa kufanya mabadiliko katika Uislamu. Kwa hivyo hili linalokuja sasa, ikiwa sasa wanaoendesha na kusimamia mafunzo haya ni serikali ambayo haina dini, tunataraji kupata mabadiliko makubwa ambayo yanaweza kuchafua hali ya hewa katika kipindi kijacho. Ndugu wanahabari, kwa mkutano wetu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, kutokana na uzito wa jambo hilo, tuliazimia kuandika barua kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, barua ya kumuomba tukutane naye ili tuangalie jambo hili kwa mustakabali wa taifa letu. Barua hiyo ilifika ofisini kwake Dodoma tarehe 25 ya mwezi wa 7 2023, lakini cha kusikitisha mpaka sasa hakuweza kutuita wala kutujibu chochote juu ya barua hiyo. Kwa uzito wa jambo tulitegemea ama tukutane katika kikao hicho, inawezekana kwa ratiba zake haingekuwa rahisi, lakini tupewe taarifa basi. Taarifa yenu tumeipokea, tunaipangia wakati fulani, au ninakukabidhini watu fulani kwa ajili ya kuzungumza jambo hilo. Kukaa kimya na kunyamaza inaendelea kutupa wasiwasi, ikizingatiwa hichi tunachokisema syllabus zimekwisha tayarishwa, ziko tayari na sasa vinaandaliwa vitabu vya dini na serikali. Kwa kuwa tuliandika barua, tunamuomba waziri akutane nasi ili kujenga mustakabali mwema wa nchi yetu na kuepusha kuvurugika kwa amani na utulivu. Sisi Waislamu tunakataa serikali kumiliki dini. Ili tunalisema wazi, Uislamu tunakataa kwamba serikali sasa awe mmiliki wa dini. Dini ziachwe kwa wenye imani zao na dini zao. Sisi Waislamu tunakataa serikali kumiliki dini na syllabus za masomo ya dini ya Kiislamu. Jambo hili halikubaliki kwa sababu serikali yenyewe haina dini na sasa imeandaa mafundisho ya dini ya Kiislamu na kuondoa mambo yote ya kiimani. Tunaamini njia hiyo sasa ni kuondoa Uislamu katika uhalisia wake, kwa sababu dini bila imani haipo na imani bila ya dini hiyo siyo imani. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kupitia kikao hichi kwa jambo hili zito kama mnavyolisikia, naamini mnajua mguso wa kiimani namna ulivyo, basi serikali isijenge mazingira ya kuchafua hali ya hewa. Nchi yetu ni amani na sisi tungependa sana kuwa na amani ya kudumu, lakini kwa sababu utaratibu unakwenda visivyo. Wakati wa kuandaa syllabus hizi yalikutana makundi ya jumuiya na taasisi za Kiislamu na wataalamu wake, wakakaa na serikali sio kwa dakika 20, kwa masiku kadhaa wakiandaa syllabus hizi. Tofauti iko wapi? Njia hiyo iliyokutumika mwanzo sasa haifai kwa kiasi gani? Na kwa nini serikali sasa inaamua kufundisha dini yenyewe badala ya kuachia wanadini? Kwa hivyo tungependa sauti hii nisaidie iwafikie wanajamii, lakini iwafikie na vyombo vya serikali vinavyohusika na mamlaka haya. Tungependa kabisa nchi yetu ibaki katika amani na utulivu na kuheshimu imani ya kila mmoja wetu, pasiingie dharau ya namna hii kuharibu imani za watu na kuamua kuzifundisha kwa namna ambavyo serikali inaona inafanyika. Tunazo taarifa kidunia, maeneo mbalimbali, mifumo ya taaluma inabadilishwa, mambo ya elimu ya jinsia moja yanaingizwa kwenye masomo, mambo ya ushoga yanaingizwa katika masomo. Sasa serikali kwa kutaka kumiliki dini isije na ikahama ikafikia huko sasa tukaanza kuona dini Uislamu tena inafundisha mahusiano ya jinsia ndio moja, ndoa za watu wa jinsia moja tena zinatoka katika anwani ya Uislamu. Hilo litakuwa ni jambo ambalo litachafua hali ya hewa na kuvuruga amani ya nchi yetu. Haya ni mazungumzo na waraka ulioandaliwa na Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu, na mimi ni amiri wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Niwaambieni kisiasa, naomba kuwasilisha.
Kitu ambacho sisi tunashindwa kuelewa hapa nchini Tanzania, hasa kwa serikali yetu, hatujui hasa huwa inakusudia nini, kwamba huwa hawaelewi utaratibu, hawaelewi mfumo wa nchi, hawaelewi sheria au ni kitu gani? Hilo jambo peke yake kwamba hatulielewi, kwa sababu haya majaribio ya serikali kutaka kushughulika na dini yanafanyika mara chungu mzima na yamekuwa yakileta migogoro mikubwa sana. Sasa sisi tumefika mahala tunashindwa kuelewa wanachotaka ni nini. Maanake angalau sasa sisi watu wenye dini zetu tuwe tunajua, yani wao kama serikali watueleze wanataka nini kwenye dini. Katiba ya nchi iko wazi kwamba mambo ya serikali yako peke yake, mambo ya dini yako peke yake.
Lakini majaribio ya serikali kutaka kufanya mambo ya dini, kuingia mambo ya dini makubwa sana. Kwa mfano, ukiwacha mbali hili la sasa hivi, kuna swala zima la sheria ya ndoa. Yaani unatunga sheria ya ndoa. Ukizungumza ndoa maana yake ni kwamba unazungumza dini. Sasa utatungaje sheria ya ndoa ya jambo la dini kwa watu ambao wana dini, alafu unataka ile sheria ifuatwe? Unachotaka ni nini wewe? Ni kweli kwamba unaheshimu watu, unahitaji utulivu katika nchi, unahitaji nini maana yake? Sasa swala hili liko wazi. Waislamu wana mtaala wao na chombo chenye mamlaka na kinachotambuliwa kisheria na serikali yenyewe kinachoshughulika na kutayarisha mtaala wa dini kipo, na mtaala upo umeandaliwa na unatambuliwa na serikali. Leo hii wanatokea watendaji wa serikali wanakaa pembeni, wanatengeneza mtaala mwingine, na mtaala kwa ajili ya Waislamu au kwa ajili ya dini ya Kiislamu, kwa ajili ya dini ya Kikristo. Sisi tunataka kuelewa kwamba hawa viongozi walioko juu katika serikali hii wanafahamu haya yanayofanywa na watendaji wao wa chini, na kama wanafahamu wanachukua hatua gani? Wanafikiria hivi wanavyofanya hawa watendaji wao, hii inajenga mahusiano mazuri na mfumo wa utawala? Hii itapelekea Waislamu waone kwamba serikali hii inawawakilisha, inawaheshimu. Wewe unataka kutengeneza mtaala wa dini, ufundishe dini, wewe kama nani? Inakuhusu nini? Yako mambo chungu mzima serikali inatakiwa yashughulikie ambayo haijaweza kuyafanya kwa ufanisi. Hayo hujaweza, unataka kuja kutengeneza dini sasa, usomeshe dini kwa vigezo gani sasa? Hawa si sheria inaruhusu bwana. Sheria inaruhusu kama mtu hata binafsi unataka uanzishe dini yako unaweza kuanzisha. Serikali kama inataka kuanzisha dini yake, si waanzishe dini yao. Serikali inaweza ikaanzisha dini yake, ikatengeneza mitaala yake, ikapata waumini wake, ikafundisha. Hii dini ipo kabla ya serikali, Uislamu upo kabla ya serikali hapa nchini. Na una mwongozo, Uislamu mwongozo wake ni Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo Ukristo na Bible iko pale. Unajitosheleza. Hatujaomba msaada sisi kwa serikali kwamba Waislamu wanataka serikali iwasaidie kuboresha mafundisho ya mafundisho ya Kiislamu. Hatujaomba msaada huo. Wewe utamhudumiaje mtu kwenye huduma ambayo hajakutuma? Zaidi ya kwamba unachotaka kufanya pale ni hujuma na utovu tu wa nidhamu. Huu ni utovu wa nidhamu dhidi ya dini, dhidi ya imani za watu. Hii ni jambo baya sana, huwezi kuchezea imani za watu. Sisi tunaomba wazingatie hilo. Na kama wao wanaona kwamba kuna jambo muhimu, si watuite watueleze. Juzi hapa serikali kwenye swala la mambo ya bandari imekuwa inawaita wananchi au viongozi wa dini, inawaelewesha juu ya swala lile. Wao waje watueleweshe, watuite sisi watueleweshe juu ya huu mtaala wao ukoje, wanataka nini na una uhusiano gani na dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi walioko juu waelewe haya yanayofanywa na watendaji wao, na wajue kwamba wanagusa masuala ambayo ni muhimu sana, wanagusa imani za watu. Sisi hatuko tayari kukubali watoto wetu wafundishwe Uislamu kupitia mtaala uliotengenezwa na serikali. Tuna mtaala wetu, huo ndio ambao tunauheshimu, ambao tunataka. Kwa hivyo tunaomba sana wazingatie hilo. Asante sana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.